Mwenyekiti wa Chadema kanda ya Victoria Ezekia Wenje amesema kuwa wapambe wa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe na wa makamu wake bara kwa maana ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ndiyo chanzo cha mtifuano ndani ya chama hicho. Wenje amesema hayo Ijumaa hii akizungumza na waandishi wa habari, viongozi na wanachama wa Chadema mkoani Mwanza. Amesema kinachoendelea kwa sasa ni chama hicho kujaribiwa, lakini wanaoleta shida ni wapambe wa viongozi hao ambao kila upande unatukana upande mwingine. Namnukuu, lazima chama kiwe tested ama kijaribiwe. Wanaoleta shida ni wapambe wa Mbowe na Lissu. Hautasikia Mbowe amemtukana Lissu wala Lissu amemtukana Mbowe, ni wapambe, amesema Wenje. Mbowe na Lissu wapo katika kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho, ambapo kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na malumbano ya makundi yanayowaunga mkono. Huyu anasema sio mkwanja wa Dula tena, nadhani yeye ndiyo chanzo cha yote hayo mashida, kwa maana ya Wenje. Huyu anasema na yeye akiwa mmoja wao, kwamba Wenje pia naye ni mmoja wao. Huyu anasema kashasema sana, sasa nyamaze tusikie wengine. Huyu anasema sisi tulikuwa tunawaangalia tu, waliamua kukiua chama wenyewe, tena wakiwa na akili timamu kwa sababu ya tamaa zao. Sasa ndio wameanza kujishtukia. Okay, huyu anasema huyu sidhani kama kweli ni mpinzani wa kweli. Huyu anasema hao wapambe wanaongozwa na Wenje. Huyu anasema Mjaluo na usaliti wametoka tumbo moja. Huyu anasema kini ni wewe Wenje kula hela za Abduli ili umrubuni Lissu, chawa wewe. Huyu anasema kashajisahau kwamba yeye ni mmoja wa wanaoachia maboko. Huyu kijana wa Abduli ana shida sana. Huyu anasema wewe mwenyewe ni mmoja wao hao wapambe. Huyu anasema kama ni wapambe ndio wanaleta maugomvi, mmojawapo ni wewe. Tena wewe sasa hivi sio mpambe tena, umekuwa chawa na unapoelekea unaenda kuwa kunguni. Huyu anasema dalali Wenje. Huyu anasema sasa wao kama viongozi wakuu kwa nini hawazuii hali hiyo kutoka kwa wapambe wao? Kwa sababu wanayaona haya ni mabaya, sio mpaka uchaguzi ufanyike halafu ndio warudi kusema tuondoe makundi na kutukanana, hakuna maana yoyote. Okay, huyu anasema yeye ndiye kiranja mkuu wa wapambe. Huyu anasema uchaguzi ukiisha ndo tutajua, sisi tuendelee kuwekeza kwenye ardhi Kibaha, Bunju, Kigamboni. Okay, huyu anasema na hao wapambe mmojawapo ni wewe. Kwa hiyo watu wengi wamemlipua Wenje. Wengi wakisema kwamba kati ya hao wapambe ambao wanaleta hizo mitifuano ama hizo chokochoko kwenye chama cha demokrasia, amini chama cha Chadema, si ndio? Yeye ni mmoja wao. Umeelewa vizuri. Wanasema baada ya uchaguzi wao kuisha, mmoja lazima ahame chama. Hiyo ndio siasa. Wamezungumza hivyo. Huyu anasema mara nyingi Tundu Lissu amesikika akitoa lugha tata dhidi ya Freeman Mbowe. Okay, so comment ni nyingi kweli kweli. Huyu anasema ingependeza sana ungeandika sisi wapambe, kwezi wewe mwenyewe ni moja wao, tena upambe wako ni wa kitoto zaidi kuliko wenzako. Wanasema ingekuwa CCM ndio kuna mtifuano kama wao wangesema sana. Sasa CCM wanaendelea na mambo yao, wala hawa hawaongei. Kwa hiyo ndio hivyo, hicho ndicho ambacho kimesemwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Victoria, au sio bana? Amini kanda ya Ziwa, si ndio? Hapa namzungumzia ndugu Ezekia Wenje. Ataja kiini cha mtifuano Mbowe Lissu Chadema kuwa ni wapambe. Maoni yako ni nini? Hii hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.